Kitatokea kama hii mechi haitochezwa?
Wachutame tu, bodi wachutame, bodi wachutame, wawe waungwana, waje na TFF yao, waje wakae na Young Africans, wakae wazungumze, waombe radhi pia nchi, wazungumze na watu wa mpira wenyewe. Hii ndio uungwana. Mpira hauchezwi kwa matamko tu, mpira hauchezwi kwa kujifungia ndani ya usiku afu asubuhi unasema tamko, ipeleka hiyo tamko. Hauchezi hivyo mpira.
Kwa kweli msuli unaweza ukavuka hapo.
Hii chutama, chutama, hata uwe mkubwa kiasi gani, chutama. Oscar, Oscar, mzee wa Kaliua,
Young Africans walitoa msimamo, taarifa kwa umma, wakiendelea kupigilia msumari kwamba hawatocheza hiyo mechi. Kwa uzoefu wako na muda ambao umekaa kwenye mpira, unadhani Young Africans ni kama anatikisa tu kiberiti hivi, lakini hiyo tarehe 18, tarehe 15 Juni Yanga Afrika tutaona pale uwanjani na dabi inakwenda kuchezwa?
ndio hakutikisiki kibiriti wala hakutikisiki gesi, ndugu yangu Oscar, Oscar, mzee wa Kaliua. Young Africans msimamo wao uko very clear, hawachezi na huwezi kupeleka timu katika mazingira kama haya. Unachezaje mpira wakati dabi imeahirishwa namna ile, kijua kali namna ile, mchana kweupe,
Wewe unawaunga mkono Yanga Afrika kutopeleka timu?
asubuhi na mapema, yani asubuhi na mapema, wala hilo alihitaji kuzunguka. Mimi na ndio
Lakini Maulid, bodi ya ligi ambao ndio wanasimamia mpira na taratibu zinasema timu isipopeleka uwanjani siku ya mechi husika kuna kupokwa alama 3 na kuna zile 15 ambazo timu inaweza ikashuka daraja. Kwa hiyo huoni kama Yanga anaenda kushuka daraja sasa?
tusubiri tuone, unaweza ukaishusha daraja Yanga Afrika, rafiki yangu, huo si mzaha kabisa. Mpira huu umeshikiliwa na Yanga na Simba. Oscar, Oscar, tukwambie mtu bwana, unaweza ukaishusha daraja Yanga Afrika wewe?
Lakini
Hiyo unaijua Yanga Afrika?
kanuni zinaonyesha kama bodi ya ligi ndio wenye mamlaka ya juu, na mamlaka ikipanga mechi ukigomea unaweza ukashushwa daraja huko chini.
Ah, kwani bodi waliosema siku hiyo hawatocheza na walikuwa nani? Si Simba walisema kwanza hawatocheza na walicheza ile mechi. Simba walisema hawachezi ile kama bodi
Hapana. Kwa hiyo ile ya Simba walitangulia tamko la usiku usiku, asubuhi mechi ikaota mbawa.
ndio
Na Yanga Afrika jana wametangulia na tangazo, alafu leo imekuja nyundo ya bodi ya ligi.
ilichezwa. Nakwambia vipi, hiyo mechi haichezwi. Bodi na TFF bila kuja kukaa mezani kutumia uungwana, wakazungumza na hivi vilabu. Hivi ni vilabu vikubwa vya mpira nchi hii, ndio vimebeba mpira, vimebeba mashabiki wa mpira, ndio vinailetea hela ligi yetu. Bila vilabu hivi hakuna mpira bwana, wewe unafahamu.
Sasa
Unaona bwana, tuende mbele turudi nyuma.
ndio
Kwa hiyo wewe uliona Simba walisema hawachezi na walicheza hiyo mechi, walipeleka timu, hakukuwepo na mechi.
hawakucheza.
Sasa na Yanga hawachezi na haitokuwepo mechi.
Sasa nini itakuwa hatima ya mpira wetu na ligi yetu? Kwa sababu tunahitaji kuona tunapata bingwa, wawakilishi wa michuano ya kimataifa mwakani, timu zinashuka daraja. Nini kitatokea kama hii mechi haitochezwa?
Wachutame tu, bodi wachutame, bodi wachutame, wawe waungwana, waje na TFF yao, waje wakae na Young Africans, wakae wazungumze, waombe radhi pia nchi, wazungumze na watu wa mpira wenyewe. Hii ndio uungwana. Mpira hauchezwi kwa matamko tu, mpira hauchezwi kwa kujifungia ndani ya usiku afu asubuhi unasema tamko, ipeleka hiyo tamko. Hauchezi hivyo mpira.
Kwa kweli msuli unaweza ukavuka hapo.
Hii chutama, chutama, hata uwe mkubwa kiasi gani, chutama. Oscar, Oscar, mzee wa Kaliua.